Sasa mtu wa RUWASA yuko wapi? Yule mtu wa RUWASA yuko wapi? Nilisema wa wilaya hii. Anakuja mbona afiki? Tokea wakati ule mpaka sasa hajafika. Mimi sitoki hapa mpaka afike. Mama, umesema unataka nini hapa kisima? Mkurugenzi, lini unawachimbia kisima? Waambie.
Baada ya kutoka hapa. Na kuahidi mkuu wa mkoa.
Lini? Lini?
Utekelezaji unaanza baada ya kutoka hapa.
Baada ya hapa mwaka kesho?
Mwaka huu kisima kitakuwepo hapa.
Mwaka huu lini? Leo tarehe 8.
Ndio.
Tarehe ngapi?
Kukamilika kitakamilika baada ya miezi mitatu.
Sikilizeni. Amesema baada ya kutoka hapa, baada ya miezi mitatu kutakuwa na kisima kinatoa maji. Miezi mitatu mingi sana, kwani unachimba na nini? Leta kisima hapa. Leo mwezi wa 4 huu tarehe 8, mwezi wa 5 tarehe 8, mwezi wa 6 tarehe 8, mimi nakuja kuzindua kisima hapa. Mwenye diwani yuko wapi? Diwani, sikiliza bwana. Tarehe 6 mwezi wa 8 nimeshakupa kisima. Wewe ukikaa wakakutafuta wakakubembeleza usimuite mkuu wa mkoa, hilo ni tatizo la diwani. Mimi nina mafuta na gari ya bure. Kwa hiyo akinifuata pale akaniambia kisima hakijakamilika, mimi nitakuja kuwananga hao. Kwa hiyo mimi nimeshawapa kisima, au sio jamani? Mkurugenzi si mmemwona, simama wakuone sura yako vizuri. Huyu hapa, mimi nimeshatoa kisima. Diwani yule pale, nimeshamwambia, nimeshamkabidhi kisima. Mwenyekiti wa halmashauri simama, ndio anapitisha hela. Nimeshatoa kisima hapa. Sawa bwana. Dasi yuko wapi? Huyu anamwakilisha mkuu wa wilaya, nimetoa kisima hapa. Basi limeisha. La pili ulisema nini? Fensi. Bwana simama. Fensi lini?
Mkuu, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa na fensi.
Fensi bwana, fensi mpaka kufikia mwisho. Yaani napokuja kufungua kisima na nataka niingilie kwenye geti pale. Sasa wewe mkurugenzi, kama kujenga fensi inachukua mwaka mzima, utaweza kujenga madarasa kweli? Haiwezekani. Mkuu wa wilaya, nimeshatoa mimi hapa, nimetoa kisima na fensi. Sasa manake msipofanya, manake mnataka kusema yule mkuu wa mkoa ni feki. Mimi ndio utakachoelewa. Mtu wa RUWASA yuko wapi? Njoo bwana. Sasa unasikia mkuu wa mkoa anakuja unaenda kujificha, manake nini? Mi hapa sasa, acha maneno hayo. Mi hapa nimewaambia hawa kisima cha maji kinachimbwa hapa mpaka kufikia tarehe 8 ya mwezi wa 6 nakuja kukifungua. Na mkuu wako wa wilaya kakubali, dasi, na mkurugenzi kakubali. Sema sasa. Shika mic.
Kwa kushirikiana na mkuu wangu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha DC, tutapambana mpaka hiyo siku maji yaweze kupatikana na kisima.
Sasa kwanza njoo hapa. Sasa huyu ndio kasoma, huyu ndio engineer. Hawa ndio maengineer sasa tunawataka wa Mama Samia. Anajitambua. Angekuwa engineer wa ovyo ovyo angeanza kujitetea. Unaona? Sasa maji tarehe 8 hapa mwezi wa 6. Si unaona maengineer wangu walivyo na afya? Engineer ana afya kuliko mkuu wa mkoa. Engineer wa maji. Siku akiwa mkuu wa mkoa itakuwaje? Alafu anashindwaje kuchimba kisima kimoja? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi niseme, mama, kisima kimepatikana, umefurahi? Na fensi ya watoto imepatikana.